Sasa hivi ni koromeo kwa njia nyingine, wanaouawa ni masekio, tena hawachukui kitu, wanapiga chini alafu pikipiki wanaacha, hawachukui chochote, hata simu hawachukui. This is very bad. Kwa hiyo sisi baraza tunaomba vyombo vya ulinzi na usalama vichukue hatua stahiki za kukutana na wadau wa ulinzi na usalama na kujadili mustakabali wa kudhibiti matendo maovu yanayogharimu maisha ya Wanabukoba. Sawa sawa.
Yamezungumziwa mauaji ya bodaboda, tusione ni kawaida, leo kwao kesho kwetu. Lakini nataka nishauri kwa nia njema tu, na kwa sababu nimemwona afisa wa polisi, kwa kweli huwa anatoa huduma vizuri sana. Sijawahi kwenda kwenye kituo cha polisi kati Bukoba nikakwama. Mimi nataka nishauri kwa jeshi la polisi kwa nia njema, polisi wetu kwanza tukiri ni wachache, wanahitaji nguvu ya kijamii, lakini baadhi ya doria zinazopigwa hapa mjini ukizifuatilia, askari wetu wanatembea kikundi katikati ya barabara, wananyosha barabarani hao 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 hao, wanatafuta senta moja, wanakaa kama ni kashai. Kazi ya polisi si kukamata. Mimi sio askari wala si mwanasheria. Kazi ya polisi si kukamata, ni kuzuia uhalifu. Askari akipita mahali, kama kuna mbinu zozote za kihalifu zinafikiriwa kufanyika, watu wanasema leo mtaani si salama. Kwa hiyo hata kama kuna vibaka wale wanaanza safari ya kuondoka. Sasa askari wetu hawaingii mtaani, wanatembea katikati ya barabara, au tena wanapiga stori, wengine wana earphone humu, wanachati na simu. Kibaka au mhalifu yote amesimama pembeni anasema wale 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 wale. Kwa hiyo na mfumo ili tukabiliane na hili unapaswa ubadilike, waende mtaani. Lakini lingine, askari wetu hasa vijana, naomba busara zitumike. Wajua kwamba wanadili na raia, na raia ndio wanaotoa taarifa za kihalifu zaidi, kwa sababu wahalifu lazima tukubali tunakaa nao. Lakini askari anapofika hata kwa kiongozi wa mtaa, anavyomtriti huwezi kujua kama anazungumza na diwani au mwenyekiti wa mtaa.